Kweli watu tukawa tunalalamika, mbona sisi hatujaitwa, mbona sisi hatujaitwa? Akatufafanulia. Alipotufafanulia watu wanaotakiwa kumpigia kura mwenyekiti, akatuuliza karibia mara tatu, mmeelewa? Tukaitikia ndio. Mmeelewa tena? Tukaitikia ndio. Akasema basi ambao hamjaitwa majina yenu mnatakiwa mtoke nje ili mtupishe tufanye uchaguzi uende vizuri. Kweli ule uchaguzi ulifanyika vizuri kabisa, akapatikana mshindi, wakamtangaza, na sisi tukakubaliana kana kwamba sasa tunachoenda kukifanya ni kurudisha yale matawi yetu mawili kwa kasi. Lakini inakuwa inatushangaza haya mambo haya yanavyotokea. Yaani sielewi, sintofahamu hizi zinazoendelea, mara kuna kuja na hiki, mara kuna kuja na hiki. Yaani sisi kama wanachama, hata katibu mwenyewe wanapofanya maamuzi huko, wanatakiwa tushirikishe wanachama sisi huku chini, ili tuwe tunajua kana kwamba huu uchaguzi unarudiwa kwa sababu gani. Haya anatupa sababu muhimu, sio kana kwamba ni tunafika wanaanza kutukurupua. Na mara nne zote tumeahirisha uchaguzi. Hiki ni chama chetu sisi na haya mambo tunayafanya ndani ya chama. Ila sasa inatusikitisha kana kwamba tena sisi wenyewe wanachama tuanze kumegana wakati sisi wote ni kitu kimoja. Tunatakiwa tuitane, tuelekezane ili asiwepo mtu wa kuumia ndani ya chama.
Katibu wetu wa wilaya alimtangaza ndugu Zablon Pesambili Mgula kuwa mwenyekiti wa chama kata ya Tunduma. Lakini tumepata na sitomfahamu ambao mpaka leo tunaona tumekaa hapa na wanachama pia kwa ujumla kwamba kuna barua imeturejea tena ya kwamba uchaguzi utenguliwe na tunarudia uchaguzi. Kwa sisi kama wanachama tulikuwa tunasikitika na tangazo hili au na barua hii ambayo imetufikia, kwa kuwa uchaguzi tulikuwa tunaamini kwamba alisimamia ni katibu wetu wa wilaya na uchaguzi ulikuwa wa huru na haki kabisa, na watu tulikubali na yale matokeo ambayo yalikuwa yametoka hapa, na sisi kama wanachama tulikuwa tumeridhia. Lakini siku ya leo tena tunaambiwa ya kwamba kutakuwa kuna uchaguzi mwingine kuanzia tawi mpaka kata. Kwa hiyo unavyowaona wanachama wenzangu, tumekuja mahali hapa tukiwa na sitofahamu ya kutokuelewa kwa nini uchaguzi huu utenguliwe.
Ndani ya uchaguzi wetu tulipogombea, tulipiga kura, ikaonekana kwamba akapatikana mshindi. Mimi nikaferi nikapata kura 9. Kwa hiyo tulikubaliana kwa amani na mshindi tukamkubalia kwamba ndio mshindi wetu, na mpaka sasa hakuna malumbano yoyote kati ya sisi na aliyeshinda. Tunamuunga mkono kwa sababu tuna desturi ya chama chetu, mtu akishinda ndio huyo tunayemuunga mkono. Na ambacho kimetusababisha mpaka tuje hapa ni kwamba wanatuambia turudie tena uchaguzi wakati hamna malalamiko yoyote kutokea kwa wagombea wenza waliyeshinda. Ombi langu ni kwamba wangewacha tu uchaguzi wa chama kwa sababu hakuna malalamiko yoyote.
Nilitangazwa kwamba mimi ni mshindi. Niliposhinda ikaonekana mimi niitwe, niko kaa kule nikakalia kiti kwamba wewe tayari tuanze kuchagua makatibu. Tulichagua katibu vizuri, alipita Charles Kanjanja. Tulianza tena kuchagua na wajumbe wengine, na mwenzangu alishukuru, ambayo yule tuliokuwa tumegombana watu wawili tena kwa mara mwisho, alishukuru kwamba jamani, uchaguzi umepita kihalali na aliyesimamia ni katibu wa wilaya. Mimi nijua tu nimeshapita, mimi ni mwenyekiti. Baadaye baada ya siku mbili niliona kwenye mitandao wanasema mwenyekiti aliyopita alionga vitenge si na hela, wakati mimi sikuwepo. Ili kumbe wenzangu walibadili pale muda wa siku saa 9, saa 8 mpaka saa 6 mpaka saa 8 pale wako pale wamekesha pale wanazungumzia mambo kama ya rushwa, wakati mimi sikuwepo. Nilisikia lakini nikavumilia, nikasema hivi ndio hivi inavyofanyikaga hivyo. Nilingojea kwamba labda nitakuja kuhojiwa na vyombo kwamba mimi nilitoa rushwa au na TAKUKURU. Nilivumilia toka tarehe hiyo. Ilionekana ningojee chama kwamba labda chama kitaniita wilaya, sikuitwa. Sasa leo anasema uchaguzi ulikuwa na mizengwe tena nini? Sasa mizengwe mimi pale sikuiona, uchaguzi ulienda halali kabisa na nilipita kwa halali na nilitangazwa kabisa, mpaka sasa hivi naendelea kwamba ni mwenyekiti. Ombi langu mimi ningeomba vyombo viangalie kuna nini kwenye kata hii. Uchaguzi umeahirishwa mara tatu, hii ya mara nne leo Ya maneno inakuja tena kesho kutwa. Wanasema sijui itafanya italenga kesho ni nini? Mpaka unatoka kwenye tawi iliyokwenda vizuri, na mpaka wilaya inasema mpaka ije isimamie kwenye tawi. Umeona wapi nani wilaya inasimamia nani tawi, wakati tawi linasimamia na kata na wilaya inasimamia kata. Nimeona ni kitu hicho, ni kwamba kuna mtu wao wanayemtaka, labda kuna mtu wao wanayetaka kwa maslahi yao, wanataka kumpitisha pale. Lakini mimi nasema mimi nilipita kwa halali kabisa na ni mwenyekiti halali, wala sijatoa rushwa yoyote wala kila kitu. Na huyo mtu anayesema mimi nilimpa vitenge, nataka aje hapa nituojiane kwamba nilimpa vitenge nivitoa duka gani na nionyeshe. Na kwa nini alitoa vitenge hivyo baada ya uchaguzi? Kwa nini siku kabla ya uchaguzi mimi nisikamatwe na vitenge hivyo? Tumepiga uchaguzi vizuri tarehe 25 nimeenda kulala usiku, ikatokea hivyo wameenda kununua mavitenge na kuyaonyesha huko, wakati sio kweli.
Wa Taifa Samuel Chaula, mgombea mwenyekiti kata ya Tunduma. Tuna imani kati aliyekuwa anasimamia nani, aliyekuwa anasimamia uchaguzi pamoja na katibu wa chama aliyekuwepo madarakani pamoja na mwenyekiti, kwa sababu hao wote walikuwa wanashiriki kuendesha ule uchaguzi kwenye kata yetu ya Tunduma. Sasa sisi tukaamua tukate rufaa, kudai haki, haki itendeke na ule uchaguzi, kwa sababu ulikuwa huna haki. Tukaona bora uchaguzi ufanyeje, urudiwe, lakini sio kwa kusimamiwa na wale viongozi wa kata. Lakini pamoja na kukata rufaa, tulipata taarifa kwamba rufaa yetu imesikilizwa. Tukaambiwa kwamba uchaguzi utakufeje, urudiwe. Hawa viongozi wote hatuwataki waendelee kusimamia ule uchaguzi. Tunaomba sasa chama au wilaya watuletee viongozi wengine ambao wanaweza kutusimamia ule uchaguzi.
Tarehe 30 nilipigiwa simu na katibu wa mkoa kwamba uchaguzi huo uchaguzi umefutwa, nipitie pale wilayani nikachukue nikapate barua pamoja na maelekezo kutoka kwa katibu wa wilaya. Ameacha pale. Ile barua ikaandikwa, ikasainiwa, nikapewa. Ile barua ni kweli ni ya kuvunja uchaguzi uliofanyika na kuanza, inaagiza kuanza uchaguzi mara moja kuanzia tarehe 2 mwezi wa 9. Nimekuja nimetangazia watu, tulikutana tarehe 2, tarehe 2 ile ilishindikana uchaguzi. Swala la uchaguzi wa Tunduma ni kamchezo kanachezwa. Kamchezo haka kama kanachezwa dhidi ya viongozi ambao wako nje ya kata, bila kujali ni wakazi wa Tunduma au sio wakazi wa Tunduma. Lakini wanaoivuruga kata ya Tunduma ni viongozi ulioko Tunduma. Kata inashambuliwa kwa sababu ya mfumo mmoja, nadharia wanayosema kwamba divide and rule, na ndio walioitumia na ndio wanayotaka kuitumia. Huu uchaguzi nawaambia kabisa kwamba utaendelea kurudiwa na kurudiwa, alimradi tu wawe wameondoka wale viongozi ambao hawakusudiwi kuwepo kwenye chama, kwenye mfumo ule hawasichaguliwe, hapo uchaguzi utasimama. Lakini tukiendelea kuchaguana hivi, ina maana kwamba zoezi litaendelea kufanya uchaguzi milele na milele. Msimamo wetu ni kwamba inatakiwa sisi wenyewe tunataka tuungane, tuwe kitu kimoja.
Uliahirishwa, ulipangwa siku nyingine ya kufanyika, ukapangwa siku nyingine kufanyika, sababu wanachama hawakupewa taarifa.
Kuna
Uliahirishwa ukapewa jukumu la kwenda kualikana sio wafanye uchaguzi. Wanachama siku ya uchaguzi wanapewa taarifa kwa nini uchaguzi ulivunjwa. Taarifa utakutana nazo siku ya uchaguzi. Wasiliana aliyevunja uchaguzi. Nenda katibu wa mkoa atakupa. Sisi nilipokea maelekezo kwa nikafuata maelekezo.
Kwa sasa mimi siwezi kusema lolote kwa sababu bado ninashughulikia katika vyombo vinavyosimamia masuala ya uchaguzi.
Ndio.
Kwa hiyo itakapokuwa tayari sasa maamuzi ya nini kinaendelea tutawaambia. Katika wakati wa kuweza kusema lolote kuhusiana na swala la Tunduma.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewa.